Vipi?
Bwana, kwanza hongera kwanza kwa show kali sana ulioifanya leo.
Au sio?
Yes. Bwana, tukianza kabisa kwenye swala zima la Simba, ikiwa leo ndo siku yenu ya kilele Simba Day, unaizungumziaje hii siku?
Ya, ni siku special, ni siku nzuri, ni siku ambayo tunajua wachezaji wetu vizuri in and out, kwa sababu tunawaona hapa wakicheza. Ni kitu kizuri na nafikiri ni swala zuri Simba Day kuwepo na iboreshwe tu sana na sana na sana sana.
Usajili ambao wamefanya Simba, unahisi unauzungumziaje usajili ambao wamefanya Simba?
Vitaloka la tano hapa. Sasa ningekutana na Maji Maji Songea, nampa 9.
Ila tafsiri ya mpira unadunda, usitazamie timu fulani imefanya vipi na nyingine imefanya vipi.
Ya, mpira unadunda lakini lazima uwe na timu nzuri. Mimi nakwambia mpira utadunda siku moja au usidunde kabisa, lakini kama ukiwa timu nzuri unaweza ukaudundisha upande mwingine. Kwa hiyo kwa sababu nina timu nzuri na jamii, naweza kufanya chochote katika ligi hii na naweza kufanya chochote pia katika klabu bingwa ya Afrika.
Usajili waliofanya Simba unahisi utaenda kuleta matokeo mazuri kwenye klabu bingwa ya Afrika?
Kabisa. Ina ushindani, ina vitu vizuri. Yaani ina wachezaji ambao kila sasa hivi kila engo ina wachezaji zaidi ya wawili ambao wanaweza kuamua lolote. Strikers kwa Kagere peke yake kaongezewa mtu, midfield Morrison yuko huku, sijui kuna kina Ajibu, sijui yaani mimi naamini kabisa.
Unaizungumziaje Simba sasa hivi na Simba ile ya msimu uliopita?
Kidogo ya msimu uliopita kidogo ilikuwa kwa sababu tumechukua makombe yote. Kidogo ilikuwa. Na tumeongeza nguvu kwa sababu ya kuchukua klabu bingwa Afrika, kufika mbali au kuchukua kabisa.
Okay, hii sasa hivi unawaambia vipi mashabiki ama watani wenu wa jadi Yanga? Unawaambia nini?
Nitawatungia nyimbo ya huzuni.
Bwana, kama
Ile kifungo wanaimba.
kama una yes.
By the way, tena umekuwa ukishiriki Simba Days ambazo zilikuwa zimepita, of course umekuwa zishiriki. Nataka kuniambia utofauti wa Simba Days ambazo zimepita na hii ya leo.
Ya, ilikuwa utaratibu ulikuwa tofauti kidogo. Utaratibu ulikuwa kidogo tofauti kidogo in this time kwamba utaratibu uko poa. Mami! Utaratibu uko poa kidogo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba hata sasa hivi zamani kwa ukiimba hivi ujisikii, yani ukiimba hivi unaanza beat kuacha kwa sababu uwanjani. This time unapewa earphone unavaa, una perform, kwa kuna maboresho yanakuja. Kwa mwakani hapa unaanza kushangaa Gwaduli linanibeba mpaka kwa washabiki zangu kule kanipitisha.
Kwa hii jinsi unavyoiona Simba sasa hivi baada ya mwaka mmoja, unaiona wapi Simba?
Naiona mbali sana. Mo salute Mo Dewji kwamba anapambania Simba na nafikiri kupambana watu wana Simba pia wamwangushi. Naiona kabisa katika klabu bora 5 Afrika, wanaweza kushangaa Simba tupo kwa huu mwenendo ambao tunaenda nao.
Okay, tuachane sasa na masuala ya soka tuje kwenye masuala yako ya muziki. Hivi karibuni tumeona unacheza kwenye midundo sana ya Singeli na tayari ushatoa baadhi ya nyimbo za Singeli.
Yeah.
Tutegemee utakaa sana huko ama utarudi kule ulipokuwepo mara ya kwanza?
Yeah, no, huku nafanya tu kwa sababu flavor sio kama leo. Kama leo ningekuwa na bongo flavor zangu kama wale ambao wameimba bongo flavor, angalia tofauti hype iko kiasi gani. Yaani mimi nimefanya vizuri kwa sababu nilijua kucheza na sababu ni mwanamuziki naona hapa bongo flavor na gonga bongo flavor, hapa singeli na gonga. Na mimi sasa hivi mtu wa singeli anitishi. Kwa point kubwa na ngoma ambazo nitarelease, ngoma mimi na Alikiba inaitwa Kizaza Bongo Flavor, na ngoma ambayo nimepana naye inaitwa Vita ni Vita, ni pia ni Bongo Flavor. Kwa hiyo nina Bongo Flavor kama tatu ambazo zinataka zitoke sasa hizi.
Tunaona sasa hivi kuna mtindo kila msanii kutoa IP. Kwa Tundaman imekaaje?
No, sitofanya hiyo.
Album je?
Sitofanya kabisa kwa sababu mimi nimefanya album na nimeona mimi gari yangu ya kwanza nimepata kwa sababu ya album. Album siwezi kufanya wakati sijui namuuzia nani. Siwezi kufanya album kwa sababu wanangu wasikilize. No, nafanya mazoezi for bwana, fanya album, kuna hela yako hii mimi nitauza kwa kiasi hiki, nafanya album, lakini sio album nifanye eti kwa sababu CV ya kufanya album nazo, na album 3 kwenye muziki mpaka sasa hivi, kwa hiyo zinanitosha.
Sasa ukitazama hapa, manake zile mechi zetu sisi zimependezeka kuliko wao, kweli sio kweli? Kabla sijaanzisha kwanza, lazima nimpe heshima yake na nimshukuru, nimwite tajiri namba moja kwenye nchi. Ninakuomba wana Simba wana mapenzi makubwa na wewe.